Basi karibu katika shule ya Biblia leo Jumapili tarehe 30 Mei 2021. Tunaendelea na Injili ya Yohana ule mlango wa 18, na mlango wa 18 tuko kwenye wiki ya 4 na ni siku ya mwisho ya mlango wa 18. Wiki ijayo tutakuwa kwenye mlango wa 19. Nadhani tutakaa humo pia wiki 4 au 3, na mlango wa 20 pia na 21 tutakuwa tunamaliza Injili ya Yohana. Katika wiki ya 4 ya leo tutaanzia mstari ule wa 28. Mlango wa 18 tuanzie mstari ule wa 28, mstari wa 28. Na ujumbe tunaopata pale tutaona habari za kutakasika nje huku ndani tukiwa na hatia. Kutakaswa nje kwenye mwili na jinsi tunavyoonekana nje, lakini ndani ukawa hujatakaswa. Mlango wa 18 huko nyuma tuliona mlango wa 18 wote unahusu habari za kukamatwa kwa Yesu, nakumbuka. Sasa tutaona kipengele ambacho Wayahudi waliomshtaki wanao wenye damu ambao mikono yao ina damu kwa kumhukumu mwenye haki, lakini hawataki kujihusisha na kile kifo, wanataka anayeua awe ni askari na anayehukumu awe ni Pilato. Wao wanataka wabaki wa ile Pasaka. Wao yani wanataka kutakasika. Hawataki dhambi ila wanataka kuua. Amina. Mnaiona hiyo? Wanataka waue mtu lakini wanataka wasinajisike. Inawezekana? Haiwezekani. Hem tuende pale katika mlango ule wa 18 Yohana, twende mstari ule wa 28. Kisha wakamchukua Yesu kutoka kwa Kayafa mpaka Praitorio, nayo ikawa alfajiri, lakini wao wenyewe hawakuingia ndani ya ile Praitorio wasije wakanajisika. Huyu ni mtu ambaye anataka awe msafi, asiwe na unajisi. Unajisi manake ni dhambi, ni uchafu, ni hatia. Ili kusudi wawe huru. Anaendelea ni bali wapate kuila Pasaka, wale Pasaka bila hatia. Basi Pilato akawatokea nje akasema, ni mashtaka gani mnayoleta juu ya mtu huyu? Wakamjibu wakasema, wakamwambia, kama huyu asingekuwa mtenda mabaya tusingemleta kwako. Basi Pilato akamwambia, haya mtwaeni ninyi mkamhukumu kwa ile torati yenu. Wayahudi wakamwambia, sisi hatuna ruhusa ya kuua mtu, ili litimie neno lake Yesu alilosema akionyesha ni mauti gani atakayokufa, kwamba atahukumiwa na watu wake na Wayahudi. Ndio watakaomtoa, ndio watakaomuua. Sasa mtu tuangalie maana ya maneno haya katika maisha yetu nini. Hatusomi kwa ajili ya historia. Mungu ameweka hili tukio ambalo lilitokea miaka 2000 ili kusudi liwe hai. Biblia inasema neno la Mungu li hai. Tena lina nguvu. Tena ni upanga unaokata kuwili. Ni kitu ambacho kitu cha miaka 2000 kwa kawaida kilitakiwa kama ni kisu kilitakiwa kimeshaoza. Kama ni panga lilitakiwa lina kutu au lilishapotea kabisa. Lilishakuwa sehemu ya udongo. Lakini Biblia inasema neno la Mungu liko hai. Sasa tuangalie uhai wa hili neno katika maisha yetu ya kila siku. Hii ndio tabia ya Wakristo. Hii ndio tabia ya wanadamu. Na Wakristo sina maana kwamba mimi nimejitoa na mimi nimo. Maana nikijifunza niko nashinda hii tabia mbaya na ni jambo linalomuudhi Mungu. Kimsingi huu ni unafiki. Huu ni unafiki. Wanataka Yesu ahukumiwe auawe, na unaona wanavojitahidi na hii ipo katika maisha ya kila siku, tutaigusa naye. Wanajitahidi anawauliza sema ni mashtaka gani? Kwa sababu walikuwa hawana mashtaka. Leo hii tukiulizwa ni kwa nini hatutaki kwenda kanisani, hatuna sababu. Unaanza kutafuta tu sababu za juujuu, unasema kwani ina maana nimemleta hana makosa? Ni sana mtu anamuuliza unasema hem niambie tatizo ni nini? Anasema ina maana wewe hulijui. Si umeulizwa kwa nini usilijibu kama tatizo lipo? Anawauliza anasema okay, niambieni mashtaka ya huyu mtu. Wanasema kama asingekuwa na makosa tusingemleta. Maana yake wamejibu swali. Hiyo ni tabia ya mtu ambaye anakwepa. Anaficha, anauficho ndani ya wangesema moja kwa moja. Kwa hiyo Lakini msisitizo uko pale anaposema, ninapotaka kusisitiza ni hapo anaposema wanaposema mstari ule wa tusisitize mstari wa 20. Kisha wakamchukua Yesu kutoka kwa Kayafa mpaka Praetorio, hiyo ni nyumba ya hukumu aliyokuwa anafanyia kazi Pilato. Nayo ikawa alfajiri, lakini wao wenyewe hawakuingia ndani ya Praetorio wasije wakanajisika ili waile Pasaka yao vizuri. Hem, tuchukue muda kidogo tutafakari haya maneno. Wanataka hukumu ifanyike, uonevu ufanyike, lakini wasihusishwe nayo. Leo hii wala rushwa, mtu anayekula rushwa hataki aipokee mwenyewe, anakwambia nenda kampe mwingine, ataniletea mimi. Ni mfano wake. Yaani wanataka mtu auawe, lakini anayemuua awe mwingine, anayemhukumu awe mwingine. Rushwa anataka aile, lakini hataki aipokee mwenyewe. Inaweza ikamletea madhara. Anataka awe msafi. Amina. Leo hii ni tutaenda, unajua neno la Mungu linatakiwa lichambue mpaka ndani kabisa. Hebu ni leo hii kuna twende katika uhalisia wa mambo halisi. Hebu tujiulize kabisa. Leo hii kuna matendo ya ubakaji yanaendelea katika jamii. Mashuleni, mitaani na kesi nyingi sana za kubaka zinaendelea. Ndiyo sio? Na mara nyingi wanaohukumiwa ni wanaume. Ndiyo sio? Au vijana vijana wa kiume. Lakini tukitumia akili za kibinadamu na roho ya Kristo, mtu yule anayeenda kubakwa asilimia ngapi wanakuwa wamejiweka kwenye mazingira ya kubakwa? Unakuta amejivalisha kikahaba. Ametembelea kwenye nyumba. Unakuta tena wako kwenye chumba kabisa ambacho amejipeleka mwenyewe. Alafu baadaye akipata mimba anasema nilibakwa. Yaani mimba ndio inakuja kuleta majibu baada ya miezi mitatu. Unaweza kusema sasa inahusikaje na hii kesi? Inahusika na hii kesi. Sasa tusome Biblia inasema asomaye na aelewe. Ukisoma Biblia usielewe, Biblia inasema shetani atakuja na kulinyofoa lile neno na hali ya Mkristo inakuwa mbaya kuliko mtu wa dunia kwa sababu hakuelewa na shetani amekuja akaondoa hata kale kadogo. Ile fahamu ndogo tu anaiondoa. Sasa hoja inapokuja ni kwamba anayekuwa ametenda lile kosa la kuruhusu tamaa ni huyu mwingine ili kusudi anayehukumiwa awe huyu mwingine. Si kama tunaelewana? Manake Wayahudi wanakuwa huyu binti aliyejivalisha valisha kikahaba kikahaba, wanavaa kikahaba hawavai kahaba. Wanavaa kahaba hawavai kahaba. Au wanapendeza tu. Inawezekana kitu kupendeza. Hukuti huyu mama wa Kiislamu aliyejifunika mpaka ukaona, okay, sina kwamba naunga mkono, natoa mfano tu, ni kama ulinganifu tu. Hukuti ndiye mwenye kosa la nani? La wao. Na utakuta tabia hizo za ubakaji zinatokea maeneo maalum yanajulikana, unakuta labda ni shule fulani, kwa sababu ya mienendo yao. Kwa sababu ya mienendo yao. Kwa sababu ya mienendo yao. Kwa hiyo unakuta huyu kosa anataka lifanyike, ila anataka hatia aipate mwenzake. Na mshukuru pia Mheshimiwa Rais alilisema pia. Lakini sio kwamba simtetee mtu. Dhambi ni dhambi, haijalishi aliyeitenda. Lakini kama tukio linafanana na tulilosoma kwenye Biblia, ndio makusudi ya Biblia kuandika ile neno ili kusudi liweze angalau kwa wale wanaosikia liweze kuponya. Kwa hiyo unakuta mtenda dhambi ni mwingine, lakini ili kusudi asije akanajisika au anaamua anajipitisha pitisha tu ili kusudi asemeshwe. Manake ndiye mwanzilishi lakini anataka kosa limwangukie mwingine. Na mifano iko mingi, sio huo tu. Twende ukisoma twende katika Mathayo mlango ule wa 23, anasema Mathayo 23. Mathayo 23 mlango wa 23 wa Mathayo mstari ule wa 24. Mathayo 23 mstari wa 20, ngoja niangalie kama ni 24. Yes, mstari wa 24 anasema hivi. Tusome mstari wa 25. Anasema hivi: Ole wenu waandishi na mafarisayo wanafiki, Kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, chano ni sahani, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe ili nje nayo ipate kuwa safi. Hawa watu wangekuwa okay, unajua wakati ngoja niwaambie kitu kingine. Mungu anatimiza mipango yake hata katika matatizo. Hawa watu walikuwa wanatimiza mpango wa Mungu lakini sio kwa mapenzi yake. Kwa mfano, mpinga Kristo atakapokuja kuitawala dunia, atakuwa anafanya kazi kinyume na Mungu lakini atakuwa anatimiza unabii. Ni lazima hiyo hatua ije. Hawa watu Kristo lazima afe lakini anasema sehemu nyingine anasema kwa habari za Yuda, anasema mwana wa Adamu yu aenda zake, lakini ole wake mtu yule atakaye msaliti, anayemsaliti, anayemuua, ingelikuwa vema kama angefungiwa jiwe la kusagia na kutupa katika kilindi cha maji. Anasema nyingine anasema ingelikuwa bora asingalizaliwa. Lakini ni mpango wa Mungu Kristo afe. Sasa ni vitu vingine ni vigumu kuvielewa. Ni vigumu kuvielewa na kwa sababu haikuwa muktadha wa somo la leo. Tuende kwenye muktadha wa somo la leo. Muktadha wa somo la leo ni hawa watu ambao wanataka wawe safi kwenye Pasaka, hawajaua mtu, wako nje wako safi. Na lakini mtu ameuawa, amehukumiwa. Ndiyo mfano wa watu wanaosafisha nje, ndani wakiwa bado hawajatakasika, ni wachafu. Leo hii tuje kwenye mifano halisi. Mkristo wa leo na mimi na wewe wanajali au Wakristo wanajali wanavyoonekana nje. Nywele zangu ziko safi. Nguo zangu ziko safi. Moyoni ana miaka 10 hajui hata Biblia. Ukiangalia Biblia yake kimsingi ni kama chuma kilichopata kutu. Aya, nani anaweza kusema kama maneno sio ya kweli? Maneno ya kweli. Kristo wa leo Biblia ni kutu. Lakini anapenda aonekane nje. Yamkini anapenda pia ajue kusema Bwana asifiwe sana na wapenda. Yaani yale maneno ya nje ya Ukristo ayaseme bila kuyakosea. Ndicho anachoona kinamtosha. Sasa lengo la somo hili sio kutuhukumu, hapana. Hata siku moja usihukumiwe na maneno ya Mungu. Yesu anasema katika kitabu cha Yohana hii mlango wa 3 mstari wa 17, anasema maana sikutumwa kuhukumu ulimwengu bali kuokoa. Makusudi ya neno la Mungu ni kutuokoa na uharibifu na dhambi na jehanamu ya moto, kutupa uzima wa milele. Kwa hiyo lakini ndio maisha ya Mkristo. Maisha ya Mkristo ni okay. Mungu hajasema kwenye mlango wa 25 wa 23 Mathayo hapo tuliposoma na bado tutarejelea tena. Hajasema nje pasitakasike, hapana. Nje panahitaji kutakasika, ni pazuri napo, lakini lazima uanze na ndani. Lazima uanze na ndani. Ndani uanze moyoni. Leo hii Wakristo wako makini sana na utoaji wa sadaka zao za fedha, lakini hawana utayari wa kutoa sadaka za moyo. Kipi kiko nje na kipi kiko ndani? Moyo uko ndani. Leo hii Mkristo anaangalia maoni au jinsi watu watakavyomuona, watakavyomsema, wasimseme vibaya, lakini haangalii Mungu anavyomuona. Unajua mara nyingi macho ya Mungu na macho ya wanadamu hayafanani. Kile kitu Biblia inasema chochote, ukisoma katika Luka mlango wa 16 mstari wa 15, anasema chochote kilichotukuka mbele za wanadamu kwa Mungu ni machukizo. Anasema hivyo. Kwa hiyo Mkristo anataka atukuke mbele ya watu, watu akiwa anahubiri asionekane amewaudhi. Wakati mwingine kama ni wahubiri hawezi kugusa Biblia kwa undani vyovyote vile, atatafuta maneno mawili matatu ili kusudi watu wawe vizuri naye. Hajali Mungu anamuonaje. Hapana. Unaweza kusema sasa bado tuko kwenye muktadha ule ule wa kutaka kuwa safi ule Pasaka, lakini mtu ahukumiwe lakini usiwe umehusika, aliyemhukumu ni mtu mwingine. Na tutaona Pilato kama mara nne anasema huyu mtu sioni kosa lake. Wanasema lazima mhukumu. Mpaka wakaanza kumtishia, wanasema kama hutamhukumu wewe utakuwa sio rafiki wake Kaisari. Sasa Pilato naye alikuwa hataki cheo chake kuguswa.
Maana angetumbuliwa, maana yake maisha yangekuwa magumu. Kwa hiyo akamhukumu kwa ajili ya kuogopa kutumbuliwa na Kaisari. Kwa sababu Kaisari ndio alikuwa bosi wa dunia wakati ule. Ya Kaisari mpe Kaisari, Biblia inasema. Leo hii Wakristo wako makini na kusali sala ndefu nzuri na maneno mazuri, lakini hawako makini na mioyo yao ya ndani ya kutakasika. Ni rahisi apange maneno yafike 500 mbele za Mungu. Siku moja tulikuwa kwenye ibada fulani ya Wakristo au mwendokasi hao. Tulikuwa tumeenda pale. Tumemaliza ibada, ni saa 8, kuna joto, tunatakiwa turudi nyumbani. Akaanza mchungaji yetu anatufundisha misuli ya rohoni. Tukaanza kubweka mpaka saa nzima. Tuliondoka saa 9 baadaye. Na hatukuwa tumesoma chochote kwenye Biblia siku ile. Nakumbuka vizuri. Wanasali sala ndefu. Na Mungu alisema ole wenu Mafarisayo mnasali sala ndefu. Ni mara mia usali maneno matatu mazuri kwenye moyo msafi kuliko maneno 300 au 1000 katika moyo muovu. Na ni mara mia kabisa usisali kabisa. Yaani kuna ni mawili. Ukisali maneno mengi na ukiwa vizuri na Mungu, hapo ni nje na ndani kwa pamoja. Lakini ikilazimu uchague kimoja wapo, ni mara mia usisali chochote nje, mdomo usitamke, lakini moyo utakasike. Na kinachotakasa moyo ni nini? Neno la Mungu. Anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Ni lile neno tu. Sala hazitakasi. Sala hazitakasi. Anasema Bwana maneno yako nimeyaweka, Zaburi ya 119 mstari wa 11. Bwana nimeweka maneno yako moyoni mwangu ili kusudi nisikutende dhambi. Ndio maneno ya Mungu. Anasema katika kitabu cha Mathayo pale mlango wa 6, kwa sababu ni ile sala ya baba yetu. Sita rejelea pale. Mathayo 6:5 na 6 anasema msiwe kama wanafiki wanaosali sala ndefu. Yesu alizuia watu wanaosali sala ndefu na kuvaa mavazi marefu. Leo hii kuna mtindo wa watu wa makanisa ya mwendokasi, koti aliishi hapa. Ile koti linakuja linafika kama hapa. Suruali inatokeza humo, lakini koti inakuwa, yani ni ili mradi tu liwe vazi ambalo ni refu, na Mungu anasema hilo silitaki. Hapa alikuwa anaongelea wanaume by the way. Twende tutoe mfano mwingine. Ili somo ni muhimu sana kwenda. Twende katika Petro wa kwanza 3. Akina mama hapa tutasikilizana vizuri, inatuhusu zaidi. Na jambo linalo neno la Mungu likihubiriwa kwa watoto linahusu na wazazi. Neno la Mungu likihubiriwa kwa akina mama linahusu na akina baba vile vile. Kwa sababu tunaishi kwa kushirikiana. Anasema katika Petro wa kwanza 3 pale. Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari ule wa 3 mpaka wa 6 anasema hivi. Petro wa kwanza 3:3 mpaka 6 anasema, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu. Alikuwa anaongea habari za kina mama. Tabia, pambo la Mungu, pambo la mwanamke mbele ya Mungu wake, sio mavazi. Mavazi hajazuia. Anasema nayo ni vizuri hayo mazuri na vitu vingine. Lakini anasema sitegemei kwamba muweke mbele sana kusuka nywele zenu. Leo hii kama kesho ni Jumapili, labda kama leo Jumapili, jana yake watu waliokuwa saluni wakisuka nywele ni wengi. Sio kosa moja kwa moja, lakini Mungu anasema hicho kwangu sio muhimu. Na kimsingi anakisema kama vile kisifanyike. Japo sicho alichokuwa anamaanisha. Lakini anasema bali kuwe ni utu wa moyoni usioonekana, na ameaita mapambo usioonekana, na katika mapambo yasiyoharibika, yaani anayafafanua roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Hilo ndio pambo hilo. Sasa hii haina tofauti na watu walikuwa wanataka kwa nje wasinajisike. Hakuna aliyemshika, hakuna aliyempiga ngumi, waliompiga walikuwa ni askari wa Pilato. Ofisi alipohukumiwa ilikuwa Praetorio, sio ya kwao, na hawakuingia, walikaa nje. Hao ni watu ambao wanashughulika na nje.
Amina. Ndio maana mfano mwingine anaotoa na tutaiona sehemu nyingine, hem tuende katika Tito, no sio Tito. Tuende katika Timotheo. Timotheo wa kwanza 2:9 anasema hivi. Timotheo wa kwanza 2:9 anasema hivi. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema. Hayo ndo mapambo anayosema. Matendo mema katika kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Nimetoa mfano kwa sababu Biblia inalinganisha vitu vya nje na vya ndani, ndio mistari. Nikipata naweza nikapata mistari mingine inayoongelea moja kwa moja kwa wanaume na ni mingi. Ni mingi. Hawa watu waliokuwa wanafanya haya mambo kwenye Yohana 18 walikuwa ni wanaume. Kwa hiyo ni somo linahubiriwa dhidi ya wanaume pia. Mfano unaotoa wanarushwa wengi ni wanaume. Wanarushwa wengi msingi ni wanaume. Wezi wengi wa mali za serikali ni wanaume. Kwa sehemu kubwa. Lakini mfano huu tuliotoa unaangalia kina mama. Anasema mapambo ya mwanamke ni roho ya upole. Leo hii mwanamke anayekubalika na jamii ni yule anayejua kubweka na kupiga kelele, anaandikwa na kila gazeti na ana mitandao kama 500 ya kijamii, anajulikana na kila mtu. Mungu anasema huyo sio mtu wangu. Okay, basi anajitafutia Mungu wake mwingine. Mungu hawezi akasema mimi nataka hivi wewe ukataka vile alafu bado mkao mnaelewana hapo hata siku moja. Sema Biblia inasema Mungu si mwepesi wa hasira, huwa hahukumu pale pale. Ni mwingi wa rehema. Ni mwingi wa rehema. Mtu mfano mwingine kwa wanaume, huu unawahusu wanaume zaidi. Na somo likiwahusu wanaume kama nilivyosema ndio la wanawake. Somo la wanawake ndio la wanaume vile vile. Kwa hiyo inatuhusu wote. Wote. Anasema katika Timotheo wa kwanza, tulikuwa kwenye Timotheo wa kwanza 2 twende 4 pale anasema hivi. Timotheo wa kwanza 4:8 anasema hivi. Kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, lakini utaua hufaa kwa mambo yote, yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na yale na ya ule utakao kuwepo baadaye. Hebu nifafanue maana ya mistari. Najua wakati mwingine huwa Biblia inapita juu ya kichwa cha Kristo. Anachosema hivi, mazoezi ya mwili. Leo hii kuna wanaume wako kwenye maprogram na wakina mama vile vile. Kwenye program za majimu makubwa ya kufanya mazoezi, mwingine anataka aonekane anakuambia si anataka kuwa na kifua kama cha mawe na nini. Mungu anasema okay, hivyo vitu sio vibaya, lakini msaada wake ni mdogo. Anatakiwa tuwe na nguvu sio za misuli peke yake, lakini tuwe na nguvu za rohoni. Anasema utaua ndio wenye nguvu zaidi, usafi wa roho. Usafi wa roho. Utaua au usafi wa roho. Hem twende. Naomba nisisitize hapo kwa sababu ni tatizo linalosumbua wengi. Leo hii kwa kweli watu wako makini sana na vyakula wanavyokula. Wako makini sana na vitu na mazoezi ya miili. Mwingine anakuwa kabisa na program ya masaa ya kunywa maji na masaa ya ana program nyingi sana ili kusudi autunze mwili. Ule mwili hatima yake ni mbolea. Hatima ya ule mwili ni mbolea. Sasa unaitunza mbolea? Lakini anasema utakatifu, utaua unadumu hata milele na hauna mwisho na ni thawabu ya siku ya muda wote. Anasema katika Marko mlango ule, turudi kule shoto zaidi kwenye zile Injili 4. Marko mlango wa 7 mstari tuanzie mstari wa 5 anasema hivi. Marko 7:5 anasema hivi. Marko 7:5. Basi wale mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafata mapokeo ya wazee? Hayo mapokeo ujue ni matendo ya kidini. Kwao ni matendo ya kidini. Bali hula chakula kwa mikono najisi. Yaani kwa nini hawanawi mikono? Ukisoma hapa juu anasema kwamba walitakiwa wanawe mikono mpaka kwenye viwiko, watawaze. Anasema inakuwaje? Ina maana nyewe Ukristo wako we Yesu haujali kunawa? Haujali kunawa? Haujali kuvaa baragashia na kanzu ndefu ili kusudi uonekane umekuwa Mkristo, umekuwa muumini mzuri?
Ndivyo ilivyo leo. Unaona hawa ni watu wanaojali kutakasika nje lakini ndani wakiwa najisi. Ndio taswira. Mtuendelee na ile mstari afu tutakuja kuifafanua. Anasema mstari wa 6 akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Anasema hawa watu ni Wakristo kwa midomo. Midomo mara nyingi inasali, inasalimiana ki shalom. Shalom. Leo hii watu wanadhani kwamba ukisema shalom ndio umekuwa umeokoka zaidi kuliko wengine wote. Shalom yetu kwa vile ni lugha inayotokana na Wayahudi waliomuua Yesu. Sio kama tunaiona maneno haya anayosema Kristo. Lazima ieleweke vizuri. Sasa unaweza kusema ngoja niwaambieni. Haya maneno tunasema kidogo tulikuwa tumeweka msitizo, sio kwa sababu yoyote ile. Ni ili kwa sababu unajua ukitaka kungoa hivi vitu ni kama mti uliojikita kwenye ardhi sana. Ukitaka kungoa lazima kwa kweli utumie nguvu, uvute kwa nguvu sana. Na mahubiri mengi ukisoma sehemu nyingi Mungu anasema twende katika Isaya 58. Ili kusudi mjue kwa nini tunahubiri hivi. Isaya 58 mstari wa kwanza anasema hivi. Isaya 58 mstari wa kwanza anasema hivi. Anasema piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Ukiwa unahubiri habari za makosa na dhambi, unatakiwa upige kelele bila kuacha. Ndiyo maana ya mahubiri. Amesema ongea pole pole. Bana. Mungu awabariki sana. Amina. Mtu tupige magoti. Pole. Mungu anasema piga, sehemu nyingine anasema piga na paja lako. Soma katika kitabu cha Yeremia cha Ezekiel. Sehemu nyingi tu. Kwa hiyo anasema Isaya aliwatabiria hawa watu watafika kipindi fulani watakuwa wanamwabudu Mungu kwa vinywa tu, mdomoni. Emi niulize wale watu wanaosali hivyo wanakuambia ra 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 shaka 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 mashaka mashaka shaka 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 shaka. Wanakuwa wanasali kwa rohoni au wanasali mdomoni. Na wamefundishwa. Unakuta usaliji wa huyu anayesema shaka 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 ndio huyo huyo. Mwingine anasema raba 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 raba. Wanajulikana kwa sauti alizozowezwa kusema. Huko ni kusali mdomoni. Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 14, anasema ni mara mia ni nene maneno matano tu. Mlango wa 14 mstari wa 19. Ni nene maneno matano kwa akili zangu, yani kutoka moyoni, ambao yananitakasa kuliko maneno 10,000 ya kubweka. Kwa sababu hii sehemu inasumbua, ngoja twende pale. Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 mstari ule wa 19 anasema hivi: lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu nipate kuwafundisha wengine zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa hicho kinachoitwa lugha, kwa lugha. Kwa hiyo kama maneno matano yanazidi, yana faida kubwa kuliko 10,000 ya kunena kwa lugha. Ukinena maneno 1000 peke yake huna neno hata moja ulilonena. Maana yake huna ombi. Sasa angalau vinalingana na maneno matano kwa maneno 10,000. Ndio mahesabu yanavyoenda. Kwa hiyo tusisali ni mara mia tusisali tukiwa na mioyo iliyotakaswa, manake mdomo haujatamka lakini moyo umetakata kuliko kusali kwa mdomo tukiwa na mioyo michafu. Of course hakuna aliyetakasika kila kitu moyoni mwake, wote tuna upungufu, tuna mapungufu, lakini tuna jukumu la kufanya kazi ndani kwanza kuliko nje. Hem, tuende katika hoja inayofuata inayoanzia mstari wa 33 mpaka 37. Inayosema kichwa cha habari cha hoja ya pili sasa ya leo na tunaenda kufunga. Inasema Kristo mfalme wa Wayahudi na dunia nzima. Kristo ni leo hii watu unawapelekea njia na kuambia mimi ni Muislamu. Mwingine anakuambia mimi Muhindu. Mwingine anakuambia mimi ni Buddha, Kristo ni wa Wakristo. Lakini Biblia inasema Kristo ni wa ulimwengu mzima.
Anasema wamkatae wamkubali anawahusu. Anasema katika, kabla sienda pale, anasema katika Matendo ya Mitume mlango ule wa 10 na mlango wa 4 mstari wa 12. Anasema hakuna jina jingine chini ya jua lote, chini ya anga, chini ya jua ametumia. Kwenye make jua linaimunika dunia yote. Tuliopewa kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo ukitafutia malkia wa mbingu, malkia wa angani, waitafutia si Mungu wa wapi, si ukatafuta mtakatifu wa wapi, anasema tuna jina moja tu. Peke yake. Tusome mstari ule wa 33 mpaka 37 sura ya leo. Twende tena katika Mathayo, Yohana 18 tuanzie 30. Biblia inasema basi Pilato akaingia tena ndani ya Praetorio akamwita Yesu akamwambia, "Je, wewe ni mfalme wa Wayahudi?" Yesu akamjibu, "Wewe wasema hivi kwa nafsi yako au watu wengine walikuambia habari zangu?" Pilato akajibu, "Ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio waliokuleta kwangu." Pilato akamwambia, mimi sina tatizo na wewe, tatizo ni taifa lako ndo wana matatizo. Anasema mstari wa 10 huo wa 35 anasema, umefanya nini? Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi, lakini ufalme wangu sio wa hapa. Bali Pilato akamwambia, basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nalizaliwa kwa ajili ya haya na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni ili nishuhudie kweli. Kila aliye na hiyo kweli hunisikia sauti yangu. Pilato akamwambia, kweli ni nini? Okay, hilo ni hapa kuna mahubiri mengi tungeweza kuangalia, lakini tuangalie leo hii kuna fikra na hii tutaiona na tushaiona, lakini tutaiona tena kwa sababu ni kitu kikubwa kidogo. Kwamba labda kuna watu hawajui habari za Yesu au Yesu alikuwa wa Wayahudi tu peke yake. Yesu anasema mimi nimekuja ulimwenguni. Ulimwenguni sio Israeli peke yake. Mstari ule wa ngapi? Mstari ule wa 27. Basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni. Hajasema nimekuja Israeli. Ulimwenguni unamaanisha mataifa yote yaliyo katika uso wa dunia hii. Hajasema nimekuja kwa wachache. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mfalme, anasema na ni mfalme. Ila anasema ufalme wangu sio wa dunia hii. Hebu niulize, Wakristo wanataka, anakuambia si tumekuja leo hii pia kuna nani? Kuna fundisho liko kwenye makanisa, mtakutana nalo linalosema kwamba Yesu amekuja kutupa ufalme duniani, kutugawia tuwe wafalme wa dunia. Mimi naamini ni sio naamini, ni mafundisho ya uongo, na sidhani kwamba nitajisikia raha kutawala ambapo Kristo hatawali. Biblia inasema tukifa pamoja naye tutatawala pamoja na Kristo. Lazima tuwe na moyo ulio. Mungu alimwambia Ibrahimu, anasema Ibrahimu, wewe unatakiwa uishi kama msafiri mpita njia tu. Kiingereza chake inaitwa pilgrims. Pilgrims ni kama mtu anayepita tu kama mtembezi. Anasema hawa watu maisha yao walikuwa ni hawapita njia. Na watu wengi wanajua kwamba duniani ni pa kupita. Lakini bado wanataka kuishi kifalme kwenye kupita. Huwezi kuwa mfalme sehemu unayopita. Mimi naomba wewe unayenisikiliza, tuwe na nia moja. Tutaishi duniani vizuri, tutafanya kazi za dunia na nini. Lakini tujue kwamba tutafute. Biblia inasema katika Waebrania mlango wa 11 anasema tuisubiri ile nchi isiyotengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Sio ufalme unaojijengea. Anasema sina haja kwenda kule kwa sababu mstari tumekuwa tunarejelea sana. Mlango wa 11 wa Waebrania. Anasema akina Isaka, akina Ibrahimu, akina Yakobo waliishi katika uso wa dunia kama wapita njia. Wanasema wakaishi katika mabanda mabanda tu katika. Haina maana kwamba tusijenge hizo nyumba. Tujenge, lakini tukijua kwamba tuko ni kama tuko kwenye nyumba za kupangisha. Inakuwa ya kwako lakini umepangishwa humo. Inakuwa ya kwako kabisa lakini unaishi kama umepangishwa. Kuna mtu mmoja natoa hii kusudi tuelewe hoja, alikuwa anamcheka mwenzake.
Tena hawako mbali. Anasema unaona wewe unaishi katika mabanda mabanda, mimi na nyumba mimi. Naishi kwenye nyumba yangu. Mwingine anasema mimi nazo nyumba 7 hapa mjini. Sawa, unazo, huna kosa. Lakini je, hizo nyumba una taarifa kwamba umepangishwa tu? Lazima tuishi kama ni wapangaji. Lakini sivyo Wakristo wanavyoishi, mkubaliane na mimi. Wakristo wanaishi kama wamefika. Sio sahihi. Anasema tulikuwa tunaangalia hoja kwamba Yesu ni mfalme wa Wayahudi na wa ulimwengu mzima. Ukisoma katika Mathayo, twende kwenye Mathayo. Mathayo mlango ule wa pili mstari wa 5 anasema hivi. Mathayo 2 tuanzie 3, twende mpaka 5. Mathayo 2, tusikize maneno yanasemaje. Mathayo 2 3 mpaka 5. Mathayo 2 3 mpaka 5 anasema hivi. Anasema basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika na Yerusalemu pia pamoja naye. Unajua Yerusalemu naye ilifadhaika kusikia habari za Kristo kama amekuja. Biblia inasema Kristo atakapokuja mara ya pili dunia nzima itakuwa inaomboleza. Anasema amekuja kutukatishia sherehe. Dunia inaishi katika sherehe leo hii. Kuna watu anakuwa akitoka kazini anaingia kwenye sherehe mpaka kesho anaenda kazini. Weekend ndio usimwambie kabisa. Ni sherehe ya ulevi, ni sherehe ya casino, ni sherehe ya club. Anasema niko club. Anasema Yerusalemu ikawa ikafadhaika pamoja na Pilato, sio Pilato, Herode. Mstari wa 4 anasema akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi na watu wa watu. Hao watu walikuwa kundi kubwa sana iliyokusanywa. Akatafuta habari kwao Kristo azaliwa wapi? Nao akamwambia katika Bethlehem ya Uyahudi, kwa maana ndivyo iliandikwa katika nabii. Hawa watu unaweza kuniambia kwamba walikuwa hawajui habari za Kristo? Wakati walishatoa na majibu, walikuwa walimu wa hili somo. Lakini wanasema hivi wewe, wanamwambia Yesu katika mlango wa nyuma kidogo. Na ndivyo Mkristo anavyofanya leo. Leo hii Mkristo haamini kwamba Yesu ni kamilifu. Wakamwambia wewe utatutia katika mashaka mpaka kama wewe ndiye Kristo. Wakati wametoka kueleza habari zake wanazijua na imeandikwa kwenye Biblia kwenye chuo. Na wanakinukuu kutoka katika kitabu cha Mika mlango wa 2 mstari wa 5. Hataenda huko. Lakini baadaye wanakuambia hatukumjua huyu. Leo hii pia kuna mahubiri yako kwenye makanisa ya mwendo kasi haya. Wanakwambia Yesu hakujifunua kwa Wayahudi. Wakati wenyewe ndio wanasema habari zake. Wanamfundisha na Herode. Herode alikuwa nusu Myahudi, alikuwa kama mtu wa katikati. Ukisoma katika Injili katika kitabu cha Isaya, Isaya mlango ule wa 9. Isaya 9 mstari wa 6 anasema hivi. Isaya 9:6 anasema hivi. Isaya 9:6 anasema hivi. Isaya walikuwa wanalala nayo wanaamka nayo, walikuwa wanaisoma sana. Lakini sikiliza anavyosema. Leo hii Wakristo wana Isaya pia, lakini hawajui kilichomo. Ukimuuliza Mkristo Isaya ina sura ngapi, anakuambia mimi zamani sijui. Akizikariri hajui Isaya anasema nini. Tulisha kihubiri kitabu cha Isaya sura 66 kuanzia sura ya kwanza mpaka 66. Kila juma, kila wiki sura moja. Tulikaa mle kama mwaka mzima. Anasema Isaya 9:6 anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, naye na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu. Jina la Yesu Kristo walikuwa na kanalo tangia zamani, lilikuwa inaitwa Mungu mwenye nguvu. Sasa labda angekuwa ni miungu. Jina jingine la Kristo. Naye anasema Baba wa milele, mfalme wa amani. Jina jingine la Kristo Baba wa milele. Hilo ni tabia ya Mungu. Kwa hiyo na hii kitabu alikuwa nacho. Lakini wanakuambia hatukuelewi. Leo hii Wakristo tuna Biblia, tuna maneno ya Mungu, lakini hatujui chochote kimsingi. Mkristo hajui hata akifa naenda wapi. Mkristo hajui Mkristo hajui hata namna ya kumlea mtoto wake. Anasubiri aambiwe na mtaalamu wa nani wa saikolojia. Mtaalamu wa saikolojia ndiye alikupa mtoto. Anayetoa mtoto ni nani? Ni Mungu. Ulishasoma Mithali mlango wa kwanza mpaka Mithali mlango wa 31, mlango wa kwanza mpaka wa 10 ni namna ya kumlea mtoto. Lakini mtu anakuambia nataka nikafundishwe na msaikolojia. Sasa nenda basi kama msaikolojia amekupa mtoto. Aliyekupa mtoto amekwambia namna ya kumlea. Mmoja hapa anakuambia kwamba usimnyime mtoto mapigo kwa maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa, lakini utamuokoa na jehanamu ya milele. Biblia inasema mle, lakini nakwambia ukimpiga mtoto unaumiza hisia zake kitaalamu, kisaikolojia. Utaalamu umekuja miaka 20 iliyopita. Ina maana watoto walikuwa wapo mwaka wa 300, miaka 1700 iliyopita walikuwa watoto hawapo. Lakini hawakuwepo hawa na saikolojia, lakini leo ndo wanakuambia ndo wanataka kufundisha namna ya kulea mtoto na watoto wanakuwa kama mashetani. Mtoto mcha Mungu analelewa na Mithali mlango wa kwanza mpaka mlango wa 31. Unaweza kusema sasa inahusu nini? Ni kwamba tuna vyote, tuna ujumbe na unajua ngoja nikwambie, kusoma Biblia na kuelewa sio kwa kusema kwamba ni kazi rahisi sana. Kwa maana hata mimi ninapohubiri sio kusema kwamba nakuwa naenda tu na yasema sema, hapana, lazima nifanye nimtafute Mungu, nimlingane Mungu, nisome Biblia mara nyingi, nirudie mara nyingi. Mungu akikuona unachokitaka akaona unakipenda anakupatia. Hasa kama ni kizuri. Anasema ombeni mtapata, utakachoomba utapata, bisheni mtafunguliwa, pigeni anasema ombeni mtapata, tafuteni mtaona, bisheni hodi mtafunguliwa. Mtende katika Luka mlango ule wa 18 tuangalie Mungu anavyotutoa. Sehemu nyingine Yesu aliwaambia, anasema hata sasa hamjaniomba kitu chochote. Niombeni. Hata sasa jamani nyie hamjaniomba chochote. Sasa mimi nitawapa kitu ambacho hata hamjaniomba basi. Na hata kutakaswa basi hamjatakaswa. Anasema katika Luka 18 anasema hivi. Luka 18 anasema hivi. Luka 18 anasema hivi. Mstari wa kwanza anasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Ukimwomba Mungu namna ya kukufundisha kulea watoto wako, kuishi na ndugu zako, hata kama ni wakorofi, kuishi na jirani zako, Mungu atakupatia. Kuishi na mmeo msumbufu, mlevi, kuishi na mkeo mzinifu, kuishi na jirani yako mwizi, kuishi na bosi wako mkorofi. Mungu anasema vyote tukimuomba Mungu. Hem, tusikilize anachotuambia. Mstari wa pili anasema akasema palikuwa na hakimu, mimi situmii lugha hii. Anaita kadhi sijui. Najua hakimu. Palikuwa na hakimu katika mji fulani, hamchi Mungu. Anaeleza baadaye anakuambia kulikuwa kuna mwanamke mjane ambaye maana najua Wakristo hatuna tabia ya kusikiliza mistari ya Biblia mingi. Kwa hiyo naiepuka nisije nikawapoteza. Na mimi nikajipoteza, mnisamee. Lakini baadaye yule mama akawa anaenda anasema nipatie haki yangu, mtu anayenionea nipatie haki yangu, nipatie. Kazi akasema nimechoka sasa. Nitampa haki yangu ili kusudi huyu mama aondoke kabisa, amezidi kunisumbua. Mungu anamwambia. Anasema sasa kama hakimu ambaye ni muovu, asiyemcha Mungu wala hajali wanadamu, bado anatenda kile alichokuwa ameombwa, amekitenda bila shaka. Sema je, anaendelea mstari ule wa sita. Bwana akasema sikilizeni asemavyo yule hakimu dhalimu. Na Mungu je, mstari wa 7 tusisitize pamoja. Hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku. Unajua tukimlilia Mungu mchana na usiku atatupatia haki yetu. Hapa ulipo kuna haki zako zimenyang'anywa. Zimenyang'anywa na mtu yeyote yule. Anaweza kawa ni mmeo, anaweza kawa ni mkeo, anaweza kawa ni jirani yako, anaweza kawa yeyote yule. Anasema nenda mbele za Mungu mwambie kwamba haki yangu Mungu. Biblia inasema msilipe kisasi, bali kisasi ni cha Bwana. Anasema katika kitabu cha Mithali mlango wa 20, anasema katika kitabu cha Warumi mlango wa 12 mstari wa 19 na 20. Anasema mstari wa 7 anasema na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao, na waambia Atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana Adamu, je, ataiona imani duniani? Anasema nataka sasa mnaniomba. Unaona anaingiza kitu kina msingi wa kuomba, msingi wa kuomba ni imani. Ile mtu anayeamka wanakaa masaa matatu akisema shaka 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 shaka. Wanapiga ukuta mpaka unaweza ukadondoka. Pale hakuna imani pale. Biblia, imani inakuja kwa kusikia neno la Mungu. Warumi mlango wa 10. Usiposikia maneno ya Mungu mengi, utakuwa imani yako inalingana na kiwango cha Biblia iliyo kwenye kichwa chako, basi kwenye moyo wako. Ndivyo ilivyo. Imani inakuja kwa kusikia neno la Mungu. Kama umesikia maneno 10, utakuwa na imani ya kiwango cha 10. Biblia ina mistari 33,100. Hiyo ni imani kubwa sana. Lakini pia Mungu anatuambia hatuhitaji imani kubwa, tunahitaji imani tu ya chembe ya haradali. Lakini yote iliyomo kwenye moyo wetu. Na Mungu anataka imani na chembe ya haradali kuna mbegu isiyokuwa. Anasema mbegu lazima ikue, izae. Twende. Kwa hiyo hawa Wayahudi wanamjua Yesu, wanajua walisha habari zake zilishasema, na hizo nimetoa tu chache, ni sehemu nyingi sana. Hata kwenye Mika 2:5 walipokuwa wameinukuu kuhusu Efratha ambayo ndio Bethlehemu, ambao sio mji mdogo, anasema kwako atatokea mfalme wa dunia nzima atakayechunga taifa langu na nini. Habari za Kristo zilikuwa zinajulikana. Naomba niseme kitu kimoja hapa kwamba basi kosa la Wayahudi linalingana na kosa la Wakristo wa leo. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Hiki naomba tukichukue kama ujumbe wa kuondoka nao kufanyia kazi. Hebu sasa kama ulikuwa usikilize vizuri. Wayahudi walipewa kila kitu. Biblia inasema walipewa Torati, wakapendelewa na Mungu, upendeleo mzuri. Biblia inasema aliyepewa vingi kwake vinafanya nini? Vinadaiwa, vingi vinadaiwa aliyepewa. Kwa hiyo walipewa kila kitu kingi, kingi kabisa. Na Mungu akawapa nafasi nyingi sana. Na ndio sababu ile taifa linapigwa kuliko mataifa yote duniani. Hakuna mtu aliyepigwa kama Myahudi. Kwa sababu walimkataa Kristo, watamchagua. Mimi nilisoma, kama mko tayari nitaonyesha ile movie ya ile video ya Kikristo ya inaitwa After Tribulation. Natamani nije nijifunze kutafsiri. Wayahudi wale wanaitwa Marabi wako mpaka leo Israeli pale. Wako pale Tel Aviv wale. Wanasema tunamsubiri Kristo wetu na tunajua atakapokuja kwanza atakuwa na mvuto. Yule Kristo wa Kristo ule hakuwa na mvuto. Hakuwa na sura nzuri, hakuvutia. Atakuwa na mvuto, alafu atakuwa na nguvu pia, atatuletea amani ya duniani. Anasema huyo ndio tunamsubiri, yule alikuwa maskini. Hatumtaki Kristo maskini, sisi taifa letu ni tajiri. Kwa tunataka Kristo anayeendana na sisi. Imo mle imeandikwa. Sasa ndio nilikuwa nasema kwamba huu ndio ujumbe wa kuondoka nao wa msingi na ni ujumbe muhimu wa kufanyia kazi polepole maadamu bado tuko duniani. Wayahudi hawana tofauti sana na Wakristo. Wakristo leo wamependelewa, wamepewa Biblia, wamepewa maneno ya Mungu, wamepewa muda wa kuisoma, wamepewa nini, lakini ndio wana hali mbaya kuliko dunia. Wakristo ndio wanavaa vibaya kuliko hata Waislamu kwa mfano. Wakristo ndio wachafu, wasengenyaji. Makanisani kuna usengenyaji usio na mipaka. Wakristo ndio kila kitu. Kwa hiyo yule aliyepewa vingi hali yake inakuwa mbaya kuliko ambaye hajapata. Leo hii ukikutana na Muislamu, hajui Biblia afanye nini, lakini wana mipaka yao jamani. Wanavaa vizuri. Wanajiheshimu. Huwezi kukutana na mwanamke wa Kiislamu ambaye anarukaruka tu, huyo ujue hajajua vizuri Biblia. Lakini je, nawasifia kwamba anaenda mbinguni? Hapana, hawana Kristo. Ni kama discipline ambayo unaweza kuikuta majeshini. Wanajeshi wana discipline sio ya Kristo. Ni ya mamlaka walio chini yao na wanatakiwa waitii na hakuna kosa. Kwa hiyo mamlaka uliopewa, lakini sisi tumepewa mamlaka ya uzima wa milele ambayo tunatakiwa tuitumikie vizuri. Tuitumikie vizuri. Kwa hiyo Wakristo na Wayahudi wamefanana na ndiyo sababu ngoja niwaambieni jamani, tuwe tunaelewa hivi vitu na nisije nikapoteza muda sana sehemu hii.
Ndio sababu itakapokuja dhiki kuu itawatesa Wakristo. Itakuwa inafanana kama vile Wayahudi walivyoteswa vile vile. Kwa sababu anasema hamukutambua majira na nyakati yenu. Hamkutambua rulu ulio nayo. Hivi kwa mfano mtu akienda akakuchukulia akakupa madhahabu akakujazia katika mifuko na manini, ukawa unatembea nayo unaacha nje unaingia ndani. Utalia kilio cha mbwa koko, si ndio? Kwa sababu watu watakuibia dhahabu yako ulio nayo. Mungu ametupa dhahabu, ametupa wokovu, ametupa neno la Mungu, ametupa kweli. Dunia leo imejaa uongo. Lakini akatupa, lakini bado tunaichezea chezea. Basi tusiichezee, tutulie hapa, tusikilize, tuitafute polepole, ukianguka unainuka tena, uka unainuka tena, unasonga. Ndivyo tutakavyompendeza Mungu wetu. Dunia ina taarifa ufanano Wayahudi Kristo aliwakuta Wakristo Wayahudi bila kumtambua. Ndio walimtambua vizuri. Wakristo nao mpinga Kristo hawatamtambua. Unaona ufanano uliopo? Kristo alikuja hawakumtambua mpaka akaondoka. Wakristo pia atakuja mpinga Kristo, watajikuta Wakristo wa makanisani wasiookolewa vizuri, wasiookolewa hata kidogo kwa msingi wako, watajikuta wamepofushwa, wanampokea mpinga Kristo kama vile ambavyo Wayahudi walishindwa kumpokea Kristo. Ni mfano wake. Kwa hiyo Wakristo wengi watamwabudu mpinga Kristo kwa kutokumjua. Wayahudi walishindwa kumwabudu Kristo kwa kutokumjua vile vile wakati walikuwa na taarifa. Walikuwa wana Isaya, wana vitabu vyote, Wakristo wana habari, wana ufunuo yote inayoeleza habari za mpinga Kristo atakujaje, atatanguliwa na nini, dalili zitakuja nini, magonjwa, vita na njaa vitakuja vyote. Wakiona magonjwa wanasema haya yametokea tu, hakuna nini. Wakiona nini vita wanasema hakuna vita. Wakiona wanaona silaha nyingi lakini wanaamini hakuna vita, wanaona kila kitu lakini wanasema mpinga Kristo atakapokuja watakuwa hawamtambui. Wanajikuta wanamwangukia. Watapewa alama ya 666 bila kujua. Lakini niseme ukweli pia, haitakuja kimaficho. Ile alama itakuja, hawatajua madhara yake, lakini watajua kwamba hii alama ndio yenyewe, lakini watakuwa wanafikiri kwamba labda unaweza ukaifuta. Leo hiyo wanafundisha makanisani kwamba ukiweka ile alama kwa nje una uwezo wa kuisugua kama unavyosugua tattoo zile ikatoka. Yaani wanaangalia vitu vya nje nje badala ya vitu vya ndani. Ile alama itakuwa moyoni eti. Mlango turudi katika Yohana, tusome mstari wa 34 na tuko tunafunga kimsingi. Anasema hivi, mstari wa 34 anasema Yesu akamjibu, wewe wasema hivi kwa nafsi yako au watu wengine wamekuambia? Yesu anaongea kama ana kiburi fulani, ndio sio? Wewe mtu umewekwa kati. Umetolewa kwa Anasi, umepelekwa kwa Kayafa, umeshapigwa, umeshavalishwa, huku mbele tunaona atavalishwa na taji ya miiba na nini. Alafu unakutana na mkubwa anakuambia wewe ndo mfalme. Anamuuliza anasema wewe kuna mtu amekwambia hizi habari au unasema mwenyewe? Anaongea kama kwa kiburi. Hana hofu. Ngoja nikwambie, mtu akikuonea, akakufanyia kitu kibaya, huhitaji kuwa na hofu na kutetemeka. Kwa sababu Kristo ametoa mfano. Kristo alitakiwa hapa aanze kidogo kama kutetereka tetereka. Okay, huna nguvu kama Kristo, kama ambavyo sina nguvu kama Kristo. Lakini Biblia inasema ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Huyu mwenye nguvu anaweza kukutia nguvu na wewe na mimi. Anasema katika Warumi, katika Wafilipi 4, hiyo ni walokole wanaijua wote. Ndio ule mstari mmoja hapo. Naweza yote katika, anapiga picha, anaonyesha mavazi yake na viungo vyake vya nyuma, alafu anakuambia ninayaweza yote. Umeweza nini hapo? Katika ya kutia nguvu. Unatukana. Na wana wanachofanya ni kukufuru. Juzi wewe niambie kitu nilichosikia kwenye bunge la Marekani juzi. Walikuwa wanafungua kama ni kama bunge la Kimarekani. Marekani wana mabunge mawili. Wana lower house na senate, mabunge kama mawili. Sasa bunge kuu lile la senate walifungua, wao wanafungua kwa sala. Aliyefungua alianza akasema tunakuomba Kristo, tunakuomba na Allah, tunamuomba na Krishna wa Wahindu, tunamuomba na Matreza. Si wakataja miungu miungu yote na Kristo akachanganya. Wakamaliza amen and a woman.
Yaani amen, men ni wanaume. Neno men ni wanaume. Ukiweka a wakaona hii sio haki. Tunataka tulete haki katika sala. Amen a woman. Amen a women. Ndio sala yao. Kwenye bunge la taifa la Marekani na taifa la Kikristo lile. Amen a woman. Ndio wakafunga eti wamemwomba Mungu wa mbinguni. Wameleta haki za wanawake. Hiyo ndiyo inaitwa kukufuru. Blasphemy kwa lugha ya Kiingereza. Hem, tumalizie kwa hoja ndogo tu ya kufunga. Mstari wa 38 mpaka 40 tutaona hoja inayosema ukombozi unavyopatikana. Mdhambi anaachiliwa na mwenye haki anahukumiwa. Katika hali ya kawaida mtu mwenye haki anatakiwa aachiliwe hata kama ametuhumiwa. Kwa kawaida mtu anaweza katuhumiwa kwamba amefanya kosa, lakini kama hana kosa anaachiliwa huru, si ndio? Lakini yule aliyefanya makosa akituhumiwa, akithibitika kuwa ni mkosaji, anatakiwa ndio ahukumiwe. Sasa kwa Kristo inakuwa kinyume. Kuna watu wawili pale, kuna Baraba, kuna na Kristo. Baraba ni mkosaji, Biblia inasema ni mnyang'anyi. Na ukisoma kwenye King James alikuwa actually amefanya kama mhaini, alifanya insurrection. Insurrection kama wahaini. Wahaini ni dhambi ya juu sana. Unataka kama kupindua serikali. Ni dhambi inayohukumiwa kwa kufa siku zote. Alitakiwa afe yule. Lakini Kristo ambaye alikuwa hana kosa na watu wanasema hata mhukumu anasema jamani mimi sioni kosa la huyu mtu, mimi naomba tu nimchape chape viboko nimwachilie. Sio viboko, mpige mijeledi. Sasa inageuzwa. Maana Kristo anachukua adhabu ya huyu mimi na wewe, alafu mimi na wewe tunatoka huru, tunaachiliwa huru, ndio maana yake. Msome ile mistari na tufunge. Anasema mstari ule wa 38 mpaka 40 anasema Pilato akamwambia kweli ni nini, naye akiisha kusema neno hilo akawatokea Wayahudi tena akawaambia mimi sioni hatia yoyote kwake. Huyu mtu ni msafi. Ndo hakimu huyo. Lakini kwenu kuna desturi ya mimi kuwafungulia mtu mmoja wakati wa Pasaka, basi na mnapenda niwafungulie mfalme wa Wayahudi? Basi wakapiga kelele tena na kusema si huyu bali Baraba. Naye yule Baraba alikuwa mnyang'anyi, ambaye tumesema maana yake alikuwa na kosa kubwa zaidi ya unyang'anyi. Basi hivyo Kristo akahukumiwa. Akahukumiwa kwa sababu ya makosa. Ni taswira, ni picha tu. Huyu Baraba hakuletwa hapa kwa bahati mbaya. Ameletwa kutuonyesha kwamba mwenye kosa anaachiliwa na mdhambi na mcha Mungu msafi, mtakatifu anahukumiwa na anachukua adhabu yetu. Kufa kwa Kristo alichukua adhabu yangu mimi. Nitakiwa na Biblia adhabu yangu ilitakiwa niende jehanamu, mnajua? Kristo alienda jehanamu siku tatu. Watu wanakuambia haiwezekani. Katika logic ya kawaida inawezekana. Kwa sababu kama mtu adhabu yangu kama ni kufa, anasema ametukomboa na kifo. Kwani hata ambaye wanyama si nao wanakufa? Kitu alichotukomboa ni jehanamu. Kwa sababu hata kufa nitakufa vile vile. Kama kufa tu peke yake unakwenda kaburini, basi hakuniachia kwa sababu lazima huo mwili ufe ili kusudi nivalishwe mwili mpya. Lakini kitu alichonikomboa ni jehanamu ambayo naye alilipia. Ukisoma ni some mistari miwili ya kufunga, miwili, ngoja tuipitie mingi mingi, lakini jamani unapopata nafasi ya kujifunza Biblia wala usio na haraka ya kukimbia kuondoka. Wewe tulia tu kama kana kwamba umefika. Anasema katika kitabu cha Warumi mlango ule wa 5 mstari wa 8 anasema Warumi 5:8 anasema Warumi 5:8 anasema hivi. Warumi 5:8 na 5:10. Warumi anasema hivi. 5:8 anasema hivi. Bali Mungu alionyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Na hata mstari wa 10 anasema hivi, kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwanae, zaidi sana baada ya kupatanishwa tukaokolewa katika uzima wake. Tutaokolewa katika uzima wake. Biblia inasema Mungu alitupatanisha naye kwa mauti ya mwanae. Ndio haya tunayoyasoma. Na anasema sasa kama alikufa hata kabla tukiwa bado katika hatia. Je, tukishapokea ile haki, yale maisha tutakayoishi baada ya kuipokea haki, je, si atakuwa ya utukufu zaidi?
Kama tuna amani naye tukiwa wakosaji. Je, tukishatakaswa je? Si tutatakiwa tuwe na haki zaidi? Anasema katika Yohana 2:2, huu mstari ni mstari huwa maarufu lakini wa Kristo tunausahau sahau. Yohana 2:2 anasema hivi. Yohana, sijasema Yohana, nimesema Yohana. Yohana wa kwanza, zile nyaraka zile. Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza 2:2 anasema hivi. Anasema naye Yohana wa kwanza 2:2 anasema hivi, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote. Mabara yote, mataifa yote. Hakuna Mungu sio wa Kristo wa Kiafrika na wazungu wachache. Hapana, ni Mungu wa mashariki na magharibi, wa kusini na kaskazini, wa nchi. Biblia ndicho alichoandika, naye ndiye kipatanisho cha dhambi zetu. Hakuna mwingine anayetupatanisha. Pili, na ni za dunia nzima. Kwa wote walio tayari kupokea msamaha. Biblia inasema katika Isaya 53 mstari wa 4 na 5 anasema kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Yaani alivyohukumiwa Baraba akatoka, ndiyo taswira kwamba ile hukumu ambayo ilikuwa ya kifo aliyokuwa apate Baraba ndiyo ambayo Kristo taswira yake alitukomboa kifo cha rohoni kwanza. Basi anamaliza kwa kusema katika Ibrania 4:1 anasema, hebu tuende kwenye Ibrania 4:1 tufungie pale. Kwa kweli huu ndio mstari wa mwisho, sitafungua tena mstari mwingine. Ibrania 4:1 anasema hivi. Ibrania 4:1, huu ni mstari muhimu sana. Anasema hivi, Ibrania 4:1. Biblia yote ni muhimu by the way. Anasema hivi, basi ikiwa iko ahadi ya kuingia katika raha yake. Ahadi ya ukombozi huu kama ipo, kwa vile ipo, na tuogope mmoja wetu asije akaonekana ameikosa. Huu ukombozi binadamu wote tunajua ni wa dhambi, na mtu yote anayefanya dhambi lazima apate adhabu. Anasema basi kama kuna tumaini la kuingia katika huu ukombozi, tuhakikishe kwanza tuogope. Pili, Mungu anasema usiogope, wanadamu wanakuambia usiogope kitu chochote. Mungu anasema niogopeni mimi peke yangu. Tumuogope Mungu na tuogope kazi yake, na kuogopa kimsingi ndio kutii, hofu na kutetemeka mbele ya Mungu, ili kusudi tusije tukakosa huu ukombozi ambao umelipwa, ambao tumeona hakuna mtu mwingine anaweza kuulipa. Hakuna njia nyingine ya kukomboa. Mwingine anakuambia uishi matendo mazuri ili kusudi mbinguni, anasema hapana. Ni Kristo tu anaweza kutupatanisha. Hatuna uwezo wa kujitakasa sisi wenyewe. Tashia Baba mbinguni, tukushukuru kwa neno hili. Asante kwa kutuongoza kumaliza mlango wa 18 wa Injili ya Yohana. Tuombe Mungu maneno haya yakatende kazi katika maisha yetu, na tukumbuke kukubariki wewe katika njia zetu Mungu. Tunakushukuru kwa kutupenda kiasi hiki. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaamini tunakupokea. Amen.